Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mzia vibaya. Yaani unajua mtu kwenye mpira ulivyo kuna mimi ukiniuliza bana mechi leo unaionaje? Mimi naongea kishabiki. Ndio maana kuna mimi Pacome na Chama bora nani mkali, mimi nitakujibu tu Chama. Au mshabiki wote wa Simba atakujibu Chama. Lakini mshabiki wa mpinzani atakwambia Pacome mkali. Sio mimi naelewa point yangu. Lakini mchambuzi ukimuuliza ile swali anakujibu swali kutokana na vigezo vya kila mchezaji. Kwa hiyo mshabiki inabidi msikize mchambuzi anaongea kitu gani kuhusu wao wachezaji wawili. Kwa bwana, unajua bwana Pacome akicheza nani, anacheza hivi hivi na hivi na hivi, unaona? Anasema timu anaongea kimpira zaidi kuliko, lakini sasa hivi wachambuzi wengi wanaongea kishabiki kuliko kimpira.
Kauli ya Baba Levo baada ya mchezo wa Singida wa Simba na Singida Big Stars, kesho yake Baba Levo akaja na kauli ya kusema kwamba TAKUKURU akifuatilia kwa makini mchezo ule pale, Simba kwa 100% wanaweza kushushwa daraja. Hiyo kauli imezua utata sana hata kwa mashabiki wa Simba kuvaa vikali Baba Levo. Tunda Mani
Baba Levo mwenyewe au TAKUKURU hao wakisema wafuatilie vyeti vyake vya kuwa mwandishi pale, naye angeenda jela sasa hivi. Huyo mwenyewe ana vyeti vya uandishi yule.
Baba Levo.
Kasomea wapi? Niambieni nyinyi si waandishi nyinyi wote. Kasomea wapi nyinyi mkutana naye sehemu yote? Baba Levo nikatoka kwenye uchawa kamsifia sifia tu le, kitoto, huyo kaja kuwekwa pale na kama mchambuzi. Ni mtu ambaye nisema kwambia si mtu na chawa wake. Kwa hiyo kamchukua akamwambia kaa hapa. Anaongea vitu vya kishabiki na kitu anachoongea hapa. Anaongea vitu vya kishabiki kabisa. Ndio mimi nimetoa mfano. Nimetoa mfano. Wa wakifuatilia kweli, refa akosika bahati mbaya tu. Utafanya kitu gani? Ndio nimetoa mfano. Kani ile redio, Baba Levo hayupo mwaka jana. Si alikuwepo? Mbona wakati magoli yanafungwa, mtu ashika nje ya box penalty, si hii goli, yeye mbona TAKUKURU hajaona? Kwa TAKUKURU haja kuona leo msimu huu. Yule ni anaweuka tu. Mpira hajui, yeye anajua nikisifia sehemu fulani nikienda kwa bosi fulani napata kibunda, anafanya hivyo. Lakini yule mpira hajui. Kwenye timu za Bongo Flava yeye alikuwa anakuja dada nane akipiga yule anampa dola 100. Anapiga dola 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Umeona kitu alichokiposti baada ya kuongea kauli yake kwamba amezoea vita.
Zifike nane
Kwa hiyo vita hii ni ndogo sana kwake kwa mashabiki wa Simba.
Hiyo sio vita hiyo sasa hiyo vita.
Hii, unaona hii?
Na nakwambia hivi, kumbe yeye alikuwa anaongea ili atafute vita. Sisi hatuna hatuwezi mimi kwa moyo kama huyo siwezi kuweka vita na huyo kwenye mpira. Sisi kwa sababu mpira hajui. Hata ukimwambia taja kikosi cha timu yake.
Yanga Afrika anakwambia.
Taja kikosi chake ni kuanzia kipa mpaka hajui. Wewe yule ni mtu wa ovyo. Yaani sisi mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba hawataki kabisa kudili na yule mtu. Kwa sababu ni mtu ambaye hajui lolote, hajui hata anasema nini, hajui anazungumza nini, hajui anafanyaje kwenye swala la mpira lakini.
Kwa hiyo vyeti vichunguzwe vyeti vyake.
Hana cheti. Cheti mchezo huyo.
Bwana Tunda,
Mtu wote mwenye cheti hawezi kuzungumza vitu kama vile. Kwa sababu lazima, kwa sababu wewe wasikilizaji wako wako Azam, wako Simba, wako Singida, wako wapi, wako wapi. Jaribu kuongea kitu ambacho kitabalance vitu wote. Lakini wewe unaongea kitu kwa ili kupiganisha, yaani kutafuta vita. Kumbe wewe upo pale presenter ili utafute vita. Sababu tuko vita na yule mtu sasa wewe unaona mweu tu.
Yaani ukifanya vita na Baba Levo
Don't argue with the foolish because people might not know the difference. Usibishane na mpumbavu kwa sababu mtu hawezi kujua nani mpumbavu kati yenu.
Bwana, haijawahi kutokea msimu wowote ule katika ardhi ya Tanzania watu kuchukua vikombe kimoja kimoja. Mnyama Simba kaanza na ngao ya hisani, sasa hizi tunavyozungumza yuko on the top wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine msimu huu mnarudisha kila heshima iliyokuwa imepotea baina ya misimu miwili iliyopita.
Ukiona mpinzani anapiga kelele, ukiona mpinzani anapiga kelele, ujue Simba bingwa. Ukiona mpinzani anapiga kelele, ujue Simba bingwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sipotezi mechi. Yaani mimi sipotezi mechi.
Hata dhidi ya EF?
Sasa EF kamfunga yule, afikiri afunga yule. Kila mtu na mnyonge wake. Kila mtu na mnyonge wake. Kampiga yule, tamlipiza kisasi sisi.
Bwana, mimi nataka kufahamu siku ambapo Young Africans walikuwa wakicheza na EF, alafu ulivyokuwa unaangalia ule mchezo baada ya matokeo kuisha vile, ulikuwa na furaha ya namna gani?
Na nilitunga hadi nyimbo. Nilitunga nyimbo.
Nipe kidogo kwanza.
Acha bwana.
Nipe basi Tunda.
Ah, sijui nisahau, sijui niliweka kitu gani. Nilitunga hapo hapo tu, lakini niliposti.
Nipe kidogo kionjo.
Niliposti nahisi. Niliposti.
Nyimbo hiyo. Hapa ulitunga kumbe?
Uwanja wa Mbarali, mechi ijayo tutanunua, wananchi msijali. Tuliwaombea dua mbaya wenzetu makundi wasingie. Leo tumefunuliwa dua mbaya imeturudia.
Yaani hiyo leo
Wale kwa watuombea dua sisi hapa tusiingie makundi. Kumbe dua mbaya, unajua Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, ukimwombea dua mbaya mwenzio, Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe mabaya, afu ndo anamfuatia huyo. Ukimwombea dua nzuri mwenzio, Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe mazuri, anampa wewe mazuri. Kwa hiyo yule atuombea sisi dua baya tutoke pale kwenye na mechi ya Power Dynamo. Sasa ile dua baya ile likamjia yeye, kafumuliwa
Kafumuliwa na nani?
Na EF. Na EF. Kwa hiyo nimeenjoy sana.
Sasa unaona wakitoboa katika michuano ya klabu bingwa katika kundi lao.
Wana timu, wamekutana na timu ngumu. Kwa sababu ujue mimi niliwaambia watu, niliwaambia hata ile shirikisho ile. Hata ile shirikisho ile. Yaani mpinzani angekutana na timu ngumu asingetoboa kwenye shirikisho. Sasa kwenye ligi hii akakutana na timu ngumu, akakutana na watu wa Algeria wanaongoza huko, akakutana na kina Al Ahly. Yaani kutoboa yule.
Kazi anayo.
Akamwambia niko pale nimekaa.
Hebu mpe neno la mwisho wakati mnaenda katika michuano ya AFL.
Namwambia tu kwamba amepambana, ameingia kwenye makundi, historia yake ameandika muda mrefu, miaka 20 sio miaka 10 na ngapi. Ameingia kwenye makundi. Kwa hiyo mwisho wake ndio huo, aende akatimize wajibu, arudi kupumzika. Hivyo vitu. Kwa mwamuzi huwa anaghafilika tu. Kuna mechi za Yanga kama 4 hivi msimu uliopita. Kuna mechi ya Geita ile kashikia nje, yani kuna refa mtu kapigia cross ya nini. Refa akaghafilika tu. Mbona Simba kumlalamiki kipindi kile? Kwa this time refa kuna nini katika mechi ya Simba imeonekana kama basi bonge la issue. Tena watangazaji wote. Kuna mtangazaji mmoja vangu alikuwa rafiki yangu sana, kwa yani mzuri mchambuzi. Nani yule anaitwa?
Wapi?
Alikuwa safi ndo nani yule?
Mangile. Edo.
Edo.
Legendary.
Edo alikuwa mchambuzi mzuri. Sasa sisi mpatona nini yule jamaa? Kwa sababu kwanza nikwambie kitu. Kilichoharibu sasa hivi wachambuzi wengi, yani sehemu ambazo wanafanyia kazi hawagharimiki katika mechi. Umeelewa hapo wewe? Yaani mtu anaweza kwenda kuona mechi ya Simba na Al Ahly, alafu akakuta Simba ndo anagharimikia kila kitu. Yaani kula kwake kula, hakuna nini. Kwa leo akija huku hawezi kusema vibaya Simba. Sio, unaona, umeelewa? Mtu mwingine anaenda kwa timu, anakuwa mchambuzi wa hovyo kabisa. Anakuja anaongea vitu ambavyo yani mimi sijakutegemea kama Edo anaweza kuongea vitu kama vile. Lakini point kubwa ni kwamba kuna watu wamewekwa kwa sababu ya kutetea maslahi ya timu fulani. Hiyo sio kitu kizuri. Zungumza soka. Unajua kwa sababu wachambuzi amekuwa kama mie vile. Yaani sisi tukaangalia mechi wote, tukasikia bwana yule Kibu kakosa goli, Kibu kakosaje? Elezea kitechnical. Bwana wakati Kibu ana receive mali pale, Saido atakaje kumsupport hajasogea. Akabidi aongeze moja. Yaani kwa mfano kwa mtu mwingine ambaye hujasoma uchambuzi au hujui mpira, huwezi kuelewa hivyo vitu. Ndio maana wachambuzi wa Ulaya na wachambuzi wa kibongo bongo kuna vitu tofauti. Kuna wachambuzi sasa hivi wanatetea maslahi ya timu kwa moja kwa moja. Sasa mtu anauliza, wewe timu gani? Wewe Simba au wewe? Mimi yani tuharibu mpira kwa sababu ukiwa kwenye media unasikizwa na watu wengi na watu fulani wanakufuatisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukiwa mpotoshaji unapotosha watu wengi ambao wana akili kama zako. Kwa hiyo ukiwa mchambuzi, zungumzia uchambuzi, zungumzia kitu ambacho kinaweza kutokea katika mpira au kisitokee katika mpira.
Kapteni, tuzungumzie Mr. Objective, Robertinho. Kuna makundi mawili, kuna wengine wanasema Robertinho abaki, kuna wengine wanasema Robertinho aondoke. Simba inapata matokeo lakini haichezi mpira mzuri. Wengine wanasema bora tupate matokeo, mpira mzuri utakuja mbeleni. Wapi ambao unaamini wako sahihi na una comment gani?
Robertinho amesaini mkataba.
Kama saini labda kaambiwa bwana, tunataka kombe la ligi, tunataka tufike nusu finali, tunataka tufanye hivi. Kwa hiyo yeye anaangalia malengo ya mkataba wake. Kwa hiyo mimi Robertinho anashinda mbona? Ni mbona nyinyi mnataka kama sio kucheza mpira mzuri tu, basi tutafute mtu ambaye tutapiga pasi nyingi, kitu tufunga sisi moja mbili, kama tutafurahi. Kwa point kubwa ni kwamba kwanza tupata matokeo tushukuru. Sababu cha kwanza iko ni kikubwa. Afu kama unataka mpira mzuri, kuna mechi utapiga mpira mzuri utategemea. Mtu akishakula goli 7, akishakula goli 6 pale, mpira mzuri utauona tu. Na Simba sio mbaya, yani Simba ni
Neno lako la mwisho Captain.
Neno la mwisho ni kwamba wana Simba tusisikize kila mtu. Mashabiki wa Simba tusisikize kila mtu. Maana kuna watu wametumwa ili waivuruge tu Simba Sports. Kwa hiyo tusimame kwenye misimamo yetu ambayo ya kishabiki. Na sio kila mchambuzi ni mtu wa kumsikiliza. Wachambuzi wengine ndio wa kuwapuuza. Kwa sababu kuna utafika muda utazungumzia kitu utaonekana kama utaenda jela bure. Kwa kitu kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba tusifanye vurugu, ila tusikize huyu wa kumsikiliza, huyu wa kumwacha.
Shukrani Captain.